Tukisalia kwenye masuala ya afya ni kwa taasisi za kudhibiti sekta ya afya zikiongozwa na Baraza la Kitaifa la Matibabu nchini zimetoa wito kwa taasisi za masomo ya juu kushirikisha nguzo 12 mpya za utoaji huduma za afya katika mtaala wao kuhakikisha wagonjwa wanashughulikiwa kikamilifu pamoja na utafiti ili kuimarisha utoaji huduma.
Nguzo hizo 12 ni pamoja na maadili ya utabibu na taaluma, cheti cha kifo, uongozi, teknolojia ya kidijitali, uvumbuzi, utafiti, uwazaji wa kina, ujasiriamali, mazingira, uzalendo, jinsia na afya na ujuzi kuhusu mafunzo ya kazi. Mwenyekiti wa chama cha wataalamu wa tiba maungo nchini Henry Opondo alisema nguzo hizo zikishirikishwa katika mafunzo ya kiafya zitawapa matabibu ujuzi uliofanya utafiti unaoweza kutumika moja kwa moja.
Our learners can see research not only as a requirement of fulfillment to graduate, but as an instrument that shall provide us with recommendations for decision making.
Matabibu walihimizwa kutoa huduma kwa moyo mkunjufu ili kuhakikisha wamewashughulikia wagonjwa ipasavyo kwa mujibu wa kiapo chao cha kazi.
A healthcare worker takes an oath of practice. That kind of approach gives the healthcare worker an opportunity to demonstrate their efficiency, their effectiveness to deliver service to the humanity.
We are getting from our elderly patients, they say, madaktari ya siku hizi, wacha tu niende pale kwa chemist ninunue Panadol nijitibu ye mwenyewe kuliko kwenda kwa madaktari ya siku hizi. That is what we are trying to correct.
Mabaraza hayo 12 yalihimizwa kuzingatia umoja na kuibuka na njia mwafaka za kusuluhisha kasoro zozote zinazoweza kuzuka miongoni mwa wanachama.
We have come up with a universally acceptable framework that is going to help us to implement the areas that we have identified.